Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Naam, dozi juu ya dozi tunapewa nguvu na Super Royal Sports. Hii ni promotion pia ambayo inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Michezo yote ya kubashiri inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa kitita cha pesa kila wiki 3,400,000 inatoka kwa watu 100, lakini pia baada ya wiki 5 chuma inatoka Toyota IST. Gari ya mwisho imeenda kule mkoani Geita. Unasubiri nini? Mshindi ajaye anaweza kaa ni wewe. Jisajili kupitia pmbet.co.tz, sehemu ya promo code weka PMTV ya herufi kubwa. Baada ya hapo subiri tu mzigo wako. Bana, dozi juu ya dozi. Katika kipindi cha siku 16 sasa za kupinga ukatili wa kijinsia, tupo katika siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Je, jamii imepata uelewa wa kutosha? Na je, elimu imeongezeka kwenye jamii ielewe kwamba ukatili wa kijinsia ukoje? Nikifanya kitendo gani nitakuwa nimemkatili mtu kijinsia, na zina athari zipi katika maendeleo yake binafsi na maendeleo ya jamii?
Mimi siamini kama elimu ipo ya kutosha katika kitengo hicho. Sababu kama elimu ingekuwepo ya kutosha, kuna namna ambayo ingesaidia kupunguza baadhi ya vitu, hiyo mosi. Lakini pia kuna issue ya elimu, lakini pia kuna issue ya binadamu. Unajua ubinadamu hauhitaji hata elimu. Yaani hiki ninachokifanya tu sio kitu kizuri. Lakini sasa mpaka usubiri tuanze kukupigia matarumbeta, tuje tukuhubirie kuhusu masuala ambayo hayafai katika jamii, labda ya kijinsia, labda kumpiga mwanamke, kumdhalilisha, unajua. Kibinadamu ndo watu inaweza ikawa inawasaidia sana. Lakini kwa maana ya elimu kusema imewafikia, mimi siamini kama elimu, of course ipo na yako madawati ambayo sasa hivi nimeona kwenye vituo vingi vya polisi kuna dawati la jinsia, labda baba na mama kama wametengana, issue ya watoto inakaaje, kama walishindwa kuyamaliza wenyewe nyumbani, mnaitwa pale kwenye dawati la jinsia, bwana tunafanyeje kuhusu hawa watoto, ada zao, yaani kiufupi baba wataishi vipi, wataishi kwa nani, hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini elimu ipo lakini sio ya kutosha, ila sana watu wengi tunaongozwa na ubinadamu. Hiki ninachokifanya sio kitu kizuri. Kwa hiyo inabaki kwa hivyo.
Naam. Mchungaji, vipi kuhusu wewe?
Mimi nakuwa tofauti na Mkenge. Elimu ipo. Kumekuwa na shida moja sana. Mfano kama Watanzania wengi tumependa sana kuishi katika maisha ya kupinga, yani negative side kuliko positive side, kwa maana ya mawazo chanya. Sasa ile elimu inapokuwa inaletwa, watu wengi kwanza wanaona haina umuhimu kwa sababu wenyewe wanafikiria kwa elimu dunia inaweza ikawaongoza wao kwa fikira zao binafsi kuliko kuipata elimu. Mfano hapa yako mashirika mengi tu yanatoa elimu kwa ajili ya mambo ya kijamii. Au sisi wenyewe kiserikali tunao ustawi wa jamii. Na kuambia leo hii ukiamka nyumbani kwako, waulize watu zaidi ya 10, waulize hivi ustawi wa jamii unaufahamu?
Afahamu.
Je, ulishafika ofisi za ustawi wa jamii? Watu wengi wanafika ustawi wa jamii tu kaachana na mke wake, tena afiki pale kwenda kutoa malalamiko.
Hawafiki.
Anaenda kudai kitanda changu kimechukuliwa.
Bana.
Ehe. Bwana mke wangu kaondoka na kitanda changu.
Ndio.
Umenielewa? Au mwingine anaenda kudai, hadai kwamba maana mimi mke wangu haendi kupeleka malalamiko kwamba mke wangu arudi nyumbani wakati kwa wakati. Yeye anaenda kupeleka malalamiko tayari ameshampiga. Ameshafanya nini?
Mpiga.
Ambao sasa ile tayari inakuwa ni police case. Kwa hata hizi police case nyingi zinafika kwa Watanzania hawataki kusolve haya mambo wakati akiwa tayari. Sasa mfano wao ustawi wa jamii wanaweza, tunao mashirika. Ila tunachotakiwa sasa Watanzania tuweke mawazo chanya ya kuwa wapokeaji wa hizi elimu za masuala ya kijamii, hasa unyanyasaji wa kijinsia, kuliko mawazo ambayo ni mawazo hasi ya kutenda na kufanya maamuzi yetu kwa wanasema ile unafanya maamuzi mkononi, yani sheria ya mkononi. Kwa sababu wengi tumekuwa wa kuchukua sheria mkononi.
Ndio.
Unajua hata huu uchaguzi, nikwambie ukweli, umepita kwa kimya kimya kwa sababu elimu imeanza kutoka muda mrefu.
Mm. Mm.
Tuwe wa kweli kwamba jamani, ukifanya hivi ni kosa, ukichagua hivi, ndio watu wameenda wakielimika.
Ndio, ndio. Mm. Naam.
Kwa hiyo watu wenyewe hawataki kuelimika. Tumshangae mzungu mwenzetu aliweka madarasa la kwanza, la pili, la tatu hadi la saba.
Mm.
Form 1, form 2 hadi form 4. Form 6, 5 hadi 6.
Mm.
Kuna mtu akikaa anaweza kusema hivi darasa la kwanza, la pili hadi la saba liliwekwa la nini? Kumbe waliweka stages waone kwamba basi mtu hata kama akielimika akikosa siku hii aelimike siku ile fulani.
Aelimika katika kipindi fulani wa kuelimika.
Yaani awe na muda wa kutosha wa kuelimika. Na huwezi amini hii elimu ya wazungu ambao sisi tunaweza tukawa tumeona ililetwa imetusaidia Bwana Mkenge.
Mm. Mm.
Tungekuwa kwenye dunia gani?
Ndio.
Tungekuwa kwenye dunia. Kwa sasa hata hii elimu ya masuala ya kijinsia watu wanatakiwa waitafute kama elimu hii ya shule za kawaida.
Mm. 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 Naam. Shukran sana kwa maoni hayo mchungaji, lakini pia wewe una nafasi ya kutoa maoni katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na mada ya kwenye dozi juu ya dozi ya leo ambayo iliuliza katika kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, jamii imepata uelewa wa kutosha au elimu imeongezeka? Basi shiriki nasi hapo. Twende.